Bwana u sehemu yangu.
Glory, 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 amina, glory. Your brother Eric Munene Ngwere. I want to take this time to welcome you, my brother, my sister, kwa ibada maalum ya the seed of the loin and the fruit of the womb. Watoto wetu lazima wafanikiwe. Wale wameitwa tasa, ni wakati wa watoto wao wengi, na hakuna kuafya mimba, na kile kitu ambacho kimefanya jamii ama familia ikainame, huu ni wakati wa neema. Kile Mungu alifanya katika Biblia anafanya siku ya leo.
There is power in warfare by the grace of the Lord. Lazima kitu kizaliwe hapa. Sema kifungo kinavunjika. Sema magonjwa yanaondoka. Let there be power. Sema fire. Patieni Bwana sadaka ya makofi. Usilie mami, ni Mungu amekuponya. Usilie, ni Mungu amekuponya. Ni Mungu amekuponya.
Njoo hii Jumapili tumwamini Mungu atatenda mambo makubwa.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Dunia yote inapita na mbingu pia itapita, tunavyoona vinapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Mabaya yote yanapita, machozi na shida zinapita tu, ya ulimwengu yanapita tu, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Uchungu kwako utapita, madharau yao yatapita, hofu na giza zinapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Magonjwa yote yanapita, uchawi laana zinapita, dhiki machozi zinapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama,
Neno litasimama,
Hallelujah. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo kiasi, wakati ambapo nilikuwa mdogo kiasi. Hallelujah. Glory to Jesus. We give God all the praises. Kwa wale ambao mko mbali na nyinyi mko hapa pia, tunasema ya kwamba leo ni siku njema Bwana ameitengeneza tukaweza kubarikiwa pamoja. Na naamini ya kwamba kuna kitu ambacho kinazaliwa katika hii siku ya leo kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to Jesus. Ningetaka niwe na watu ambao wanaelewa kile kinafanyika. Nabii anaongea. Nabii anaongea. Kwa hivyo ngojeni unabii katika maisha yenu. Na ile unabii wa kwanza ni neno la Bwana. The word of God. Ili neno litauweka huru. Zile shuhuda zinamiminika ni sababu Mungu yupo na anatenda. Na hata hapa kuna kitu kinazaliwa leo. There's a breakthrough which is coming. Kuna alignment ya destiny. Kuna mtu anaguzwa na Bwana. Wale mko mbali, tuko pamoja na nyinyi hapa. Maana hapa Roho wa Mungu ako mahali ulipo. Dunia na kile kinaijaza ni mali ya Baba. Hata wale waliomo ndani ni wake. Kwa hivyo kila mmoja anayenitazama, kila mmoja anayenisikiza, Mungu anaweza. Kile ambacho kimeshinda wengine, Mungu anaweza. Jina la Bwana lipewe sifa. Glory be to Jesus Christ. Neno la Bwana siku ya leo ni prepare for change. Prepare for change. Ama jiandae sababu ya mabadiliko. Maana kuna mabadiliko yanakuja. Hallelujah. Lakini maandiko yanasema ya kwamba those who know their God shall be strong, they shall do exploits. Dunia inaweza kubadilika, uongozi unaweza badilika, makanisa yanaweza badilishwa, katiba za makanisa zinaweza badilishwa, lakini Mungu hatabadilika milele. Anaishi akiwa Mungu, anaishi akiwa mtawala, lakini yeye ndiye mwanzilishi wa mabadiliko. Yeye ndiye hubadilisha mambo. Alibadilisha matope akawa mwanadamu. Anabadilisha leo kile kinakaa kibaya kiwe kitu ambacho kiko na destiny. Kwa utukufu wa jina la Bwana, nasema alibadilisha matope yakaongea, yakawa sura yake na mfano wake, matope ambayo watu hawezi tumia sana. Lakini siku ya leo kuna mtu ambaye hata kama maisha yako yamekuwa sura mbaya, hawezi kuheshimika, kuna mabadiliko ambayo yanakuja, maana aliyekuwepo katika mwanzo yuko mpaka leo na hatabadilika kamwe milele. Ombi langu ni kwamba hii haitakuwa Sunday ya kawaida. It will be a certain Sunday to the glory of God. It will be a certain day. Why? In the womb of time there are days. But in those days there is a certain day. In the fullness of time, a day comes. When that day comes, I tell you, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Mambo yanabadilika. And I declare today, kuwe na mabadiliko katika maisha yako, katika familia yako, kwa watu wako. Kile ambacho kimekataa saa hii kinafaa kusikia, maana kuna Mungu ambaye anatenda mambo makubwa. Kuna Mungu ambaye anatenda mambo makubwa. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, nisaidie katika mabadiliko, nisibadilishwe kwa ubaya, nibadilishwe nifanane na wewe zaidi, nifanane na mipango yako zaidi, nifanane na kile ambacho umenipangia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Hatupapasi papasi, tunasikia, tunaona, tunanena. Na hata siku ya leo kuna mabadiliko ambayo Mungu anakuja kuyaleta kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu. Wale mnaogopa, hakuna kuogopa. We shall not sink, we shall not drown, because there is God together with us. Hallelujah. Ibrahimu akauliza, kama kuna watu hawa utamaliza Sodoma na Gomora? Kama kuna hawa, na sababu wewe na mimi tuko hapa na tunamjua Mungu na Mungu anatujua, there is something God is doing in this nation through you. Amini Mungu, kuna watu wanainuka. Wewe unaenda kuinuliwa na Bwana. Hallelujah. In the name of Jesus. By September I see a greatness coming in people's lives. I see God doing things. Ninapoongea kuhusu change, prepare yourself for change. Yourself for change. Maana kama hutakuwa prepared for a change, change will change you. Are you hearing what I'm saying? Kama hautakuwa tayari sababu ya mabadiliko, yale mabadiliko yatakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mahali na hukujua kana kwamba kuna baridi, uende pale na t-shirt kutoka kwa tuseme ni SGR ama ni ndege ama ni gari, ukute ya kwamba there is what we call a radical change of weather, it will change you. Itakupeleka hospitali, maana you are not prepared. Ungejua ungevaa kabuti. Umenielewa? So here change, it can change you for worse. It can change you for worse. But if you understood ahead of time, that change ukipatana nayo, hiyo change inakuta mtu ambaye ako tayari. Umevaa kabuti, uko tayari na umekula ndimu. Kwa hivyo kama ni crusade, utaipiga ukisweat, wengine wakitetemeka. Maana wewe ni mtu ako na hekima ya kule unaenda. Unafaa ukikaa hivi ujiulize, kwa nini Mungu aliweka macho mbele? Maana lazima ujue ya kwamba mwangaza huwa inaenda mbele. Gari ikiwakishwa mataa inamulika mbele. Paulo akasema wakati nilikuwa mtoto nilifanya mambo kama mtoto, lakini wakati nilikomaa nikabadilika, nikaanza kufanya mambo kama mtu mzima. Kuna change ambayo inafaa kuwa wakati fulani. Mtu ambaye ni kijana akifika miaka ya puberty na adolescence, sauti ikose kubadilika, kuna kuwaga na maswali mengi sana. What could be the issue? Because there is a change which was expected. Are you understanding? Are you understanding what I'm saying? So, akikosa kuanza kuongea kama mwanaume na kumea ndevu na kujisikia kwamba sasa ni barubaru, kuna swali naanza kujiulizwa, kwani shida inaweza kuwa ni gani? Reason ya kupeleka mtoto shule ni change from state ya kuwa ajui awe mtu ambaye anajua. If that change does not come, mtu uliza mwalimu, shida inaweza kuwa iko wapi? Maana kuna change ali expect ya kwamba mtoto wangu by this time anafaa kujua kuandika hivi na kuongea hivi. Vile watu wanapanda ndege kwenda Ulaya, they are going for change. Change ya currency. Wacha kulipa na Kenya shillings, walipo na euros, walipo na sterling pounds, walipo na nini na dola. Na wakija wanaenda kule kwa bureau, wana what? Change. Wana exchange. Wakisha exchange ile pesa inakuwa ya kwamba imefura, imekuwa kubwa because of that change. Kila wakati kuna mabadiliko ambayo Mungu huruhusu yakuje. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira, na majira na nyakati huwa yanakuja na changes. Season huwa zinakuja na changes. Wale ambao mlikuwa mna enjoy maembe 2 months ago, sasa ni wakati wa machungwa. Si mnaelewa namna hiyo? Maana kuna change huwa inabadilishwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu anajua mambo ya change. Na saa ingine yeye mwenyewe anaachilia change. Anaachilia change ili watu wakaweze kubadilikiwa. So katika wakati wa change kuna mambo ambayo watu wanafaa kujua. Hii change
Imetangazwa na Mungu ahead of time, ama ni ame orchestrate naturally, ama ni change ambayo imekuja kurudisha watu nyuma. Are you hearing what I'm saying? Kuna change ambayo Mungu husema, behold, I am doing a new thing. Can't you see it? He is saying, behold, I am coming to bring a change for a better life. Are you understanding? Hiyo ni change. You are getting prepared. Maana hakuna kitu hufanyika kabla communication ya Mungu ifike, except kama ni wakati ule wa Eli. Wakati wa Eli, maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na matatizo. Matatizo yale yalikuwa ni kwamba neno lilikuwa limeadimika na maono hayakuwa mengi. Ndio maandiko yanasema there was less or scarcity of the word of God and visions were not many. Wakati maono yamepungua na neno limeadimika, then darkness from the spiritual world huwa inaanza kuingia polepole. Eli alikuwa mtumishi wa Mungu. Eli alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kuna challenge ambayo alikuwa mahali ambapo Mungu alikuwa amemweka, aliacha kufanya kadiri na mapenzi ya Mungu. Wale vijana ambao Mungu anawainua, katika madhabahu kuna divai, katika madhabahu kuna nyama, katika madhabahu kuna mkate. It can bring a change against your life. Ukishaenda uhubiri watu waone neema, unaweza kuta umeletewa nyama ama mkate ama divai, maana hazikosi katika madhabahuni pa Mungu. It is for you to either choose to feast or to fast, because feasting brings a change and fasting as well brings a change. Bwana Yesu apewe sifa. Eli alikula akafura mwili, akawa mtu mkubwa. Na wakati watu wameondokea their seat of authority, that change brings what we call darkness. Spiritual eyes zinapotea. Eli hakufa katika hekalu. Eli alikufia kwa barabara na ni kuhani. Listen what I'm saying. Namsikia vizuri sana. Mimi nawafundisha. Nitahubiri baadaye, sawa? Eli alipopotea macho, maandiko yanasema ya kwamba macho yake hayakuwa yanaona vizuri, grew dim. Na pia taa ya madhabahuni haikuwa imezimika. Taa haikuwa imezimika, lakini kulikuwa na dimness. Kulikuwa na radical change or gradual change from darkness to dimness. I mean from the light to dimness. Kwa hivyo neema ya kuzungumziwa ilikuwa imeshaondoka na shifting ilikuwa imeanza kubadilika from Eli to Samuel. Kiwango ya kwamba Eli asikii Mungu akiita Samueli, anaenda kuuliza amekwambia nini, akikwambia niambie. Wakati watu wameanza kupungukiwa, maana neno la Mungu ni taa katika miguu yetu na ni mwanga katika barabara zetu, watumishi wa Mungu. Wakati neno imezimika, tunafaa kuelewa ya kwamba taifa linaingia katika hali ya kuondoka kwa hekalu. Watumishi wa Mungu wanakaa katika barabara. It becomes a change. Eli akaondoka, akaenda kukaa pale kwa barabara. Kwa nini anakaa pale kwa barabara? Ili asikie katika vita kunaendelea namna gani. Maana ya watoto wake wawili wako huko, si mnakumbuka hiyo?
Two sons are in the battlefield. Number two, asikii Mungu. Asikii Mungu. Mkaza mwana ana mimba, ameachiwa hapo. Ameachiwa mkaza mwana, si ndio anaitwa mkaza mwana? Daughter in law, si ndio? Ameachwa na mimba. Eli asikii Mungu akizungumza ili adirect watu katika vita. Kwa hivyo Eli anakaa mtu ambaye anaogopa. Wakati ambapo watu wamekosa kuweka neno la Mungu, ile change inaanza kuingia, huwa inaingia ikileta mambo ya kuogofya, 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 baadaye kumaliza. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Anytime unaona ya kwamba neno la Mungu limeanza kuondoka katika barabara, maana taa ni ya usiku, mwangaza ni wa mchana. Taa inamulika kwa miguu, taa inamulika kwa miguu, mwangaza unamulika kwa barabara. Are you hearing what I'm saying? Mnanielewa watu wa Mungu? So wakati taa imekuwa, I mean, wakati neno limekuwa taa kwa miguu, inamaanisha hautajikwaa. Maana ukijikwaa utapata change ya fracture. Ukijikwaa utapata change ya bruises. Ukijikwaa utapata change ya uchafu. Neno is the basic thing before food and shelter. The bread of life. Hiyo ndio inaandimika hata katika wakati huu ambapo tuko katika dunia wakati huu na nchi. Tukipata watu ambao wanaongozwa na neno, I am telling you, hizi complaint tunaona hapa mbele, hakuna mtu ata complain. There will be no murmuring. Why? People will be knowing things ahead of time. Ahead of time. Hawatakaa kwa barabara wangojee news. Eli alikalia kiti kwa barabara, alafu akainua kichwa aone kana kwamba kuna mtu anaweza mwambia report. Na wakati kuna shida kama hiyo, there is what we call order and protocols zinakuwa broken. When the change of fear comes in, protocol na order inakuwa broken. Na wale watu wanajua ya kwamba katika mambo ya structures za uongozi kuna what we call order, order, order. Wakati vijana wawili wa Eli walikufa, Eli alikuwa ameketi pale kwa barabara. Look at the kind of pathetic situation kwa mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi for more than 40 years. Anamalizia vibaya, anamalizia akiwa mtu ambaye ni obese, mtu ambaye nguo hazimtoshei, mtu ambaye amekalia kiti kwa barabara ili aweze kusikia ripoti kutoka katika vita. I declare today, let the word of God be prophetic over your life. Let God arise in your life. Let God continually be together with you. In the mighty name of Jesus Christ. Hautakuwa unangojea news za saa moja kusikia vile ambavyo utakuwa unaomba ya kwamba zile news zikija zinakuja kupitia maombi yako. You are the people to change the destiny of our nation. Tumechoka. Huyu akijinyonga pande hii, mwingine anauana pande hii, au akipanda magari pande hii, wengine wanachomana pande hii nyingine. Yet tuko na watumishi wa Mungu, yet tuko na watu ambao wanasema nimetoka church. Mlienda kufanya nini kanisani kama si kusikia sauti ya Mungu? Maana Mungu sio wa maombi peke yake, Mungu pia ni Mungu wa unabii, ni Mungu wa direction, ni Mungu wa kueleza watu ya kwamba behold I am doing this, or prepare against this. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yule mtu alitoka na sauti ya vita katika vita, the battlefield. Hakwenda kuambia Eli, na Eli ndiye alikuwa ambaye anaongea kuhusu mambo ya nchi, ndiye alikuwa anaongea mambo ya nchi pia kwa Mungu. Kijana maandiko yanasema ya kwamba alienda na nguo zimeraruka na vumbi kwa kichwa. Look at that kind of a change. Kijana ametoroka katika vita.
Sanduku la maagano limekamatwa, na sanduku la maagano ndipo sheria ipo, na sheria ni neno la Bwana, na neno la Bwana ndio taa ya miguu ya majeshi ya Israeli na mwangaza katika barabara zao. Kwa hivyo limekamatwa. Sanduku la maagano ni the presence of God. May God not allow your life to miss the presence of God. May our church every day be in the presence of God. Sanduku la maagano lisiondoke hapa. The presence of God. Musa akasema ya kwamba kama utembei nasi hatuwezi kutoka hapa, maana kwenda bila Mungu ni kwenda bila utukufu. Pasipo na utukufu wa Bwana hapana majeshi yake. Kwa hivyo vita haiwezi kuwa vita upande wetu tushinde. Every time lazima watu waweze kuelewa namna hiyo. Watu waweze kuelewa namna hiyo. And today I'm speaking a very prophetic word. Kuna watu Mungu anainua katika ibada hii. Kuna watu wanaondolewa. There is a change coming. There is a change coming. Yes, there is a change coming. There is a change coming. There is a change coming. And I declare today, let there be change. Kuna watu Mungu anatoa katika mahali ambapo wamedharaulika, anawaweka mahali ambapo wataheshimika. You have carried the cross for too long. You are going to carry the crown for now. In the mighty name of Jesus Christ. You have carried the cross for too long. You are going to get the crown in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Hallelujah. Hallelujah. Kijana alipokuja, badala ya kupeleka information kwa hekalu, mahali msaada utoka, alikimbia town in the city. Akaambia watu kumeharibika. Sanduku la maagano limekamatwa na watu wameuawa. Thousands of thousands wameuawa. The city became in uproar, I mean, went into uproar. Kila mmoja anasema ni nini sasa tutafanya namna gani? Naye Eli sababu haezi ona, a desperate man of God. Listen to me. I am praying that God will preserve his glory over your life. God will preserve his glory over your family. God will preserve his glory over your endeavors. Usiwe unakaa kwa barabara ukiuliza nini wanasema huko nje. After serving God for all that long, the man of God is desperate. He has no PA. He has nobody to tell him, kaa pale. Maandiko yanasema alienda kwa barabara, akakaa kwa barabara, anangojea kusikia ripoti. Ile ripoti ilikuja ni kwamba one, watoto wake wamekufa wawili. Wamekufa wawili. Number two, ile ambaye aliambiwa sanduku la maagano limekamatwa. Hapo ndipo alishtuka. Maandiko yanasema ya kwamba akaanguka kwa nyuma, na maana alikuwa mnono sana, akavunjika, akafa. Ukishanona kiroho, chances za kuanguka na kukufa are very high. Hakuna mwanajeshi unaona, andika hiyo. Hakuna mwanajeshi unaona. Kuna tofauti ya mwanajeshi na wengine. Wanajeshi hawawezi kuruhusiwa wanone, na wanajeshi lazima wakuwe warefu. You know that? I was listening to a documentary also, a cast ya, nikasikia kumeulizwa ni kwa nini wamchukii watu wafupi kwa jeshi. Nikasema nitasikiza. Nikasema hii nitafanya nini? Nitasikiza. Mbona watu wa jeshi lazima wawe 5 feet and 3 inches, right? Na ladies must be five, at least 5 feet. Hawezi chukua mtu mfupi. Nikasema mimi hii nimekuwa nikingojea, imeletwa kwangu leo, wacha nisikize. Huyo komanda akasema hivi, one reason is that zile vitu huwa wanabeba silaha zingine, they are 4 feet. Bunduki ya 4 feet ikibebwa na mtu wa 3.5 feet ni kumaanisha ya kwamba ni kama mwavuli amebeba ikiwa imekunjwa. Number 2, akasema hivi, sababu ile uzito wanabeba, Mtu aliye mrefu ako na uwezo wa kuwa na uzito mwingi kuliko mtu mfupi. Do you know that? Mtu mrefu huwa mzito, na maana wataenda kule kufanya mambo ya practice kubwa na riaso kubwa. Sometimes they carry 25 kilos in preparations ya kupigana vita. Then inaongezewa, sometimes inafika 40 wakimalizia. Alisema when they are winding up, wanabeba silaha na vitu za 40 kilos. Akauliza kama huyo mtu ako na 50 kilos alafu abebe 40 kilos, huyo mtu si amekufa hata kabla hayekelewe? Katika ulimwengu wa kiroho tumeitiwa vita. Eli alifanya blanda, akabadilisha maneno, akawa ya kwamba nyama ya madhabahuni anakosa wakati wa kufasti na kuita jina la Bwana. Akawa ya kwamba the natural world has overtaken the spiritual world. Are you hearing what I'm saying? The natural world ile ambayo inapenda nyama, inapenda kiburi, ina overtake the superior world ambayo ni ulimwengu wa kiroho. Watu wa Mungu, wale ambao Mungu atawainua hapa, wakati utakuta ya kwamba crusade iko na watu 10,000, 100,000, usiseme ya kwamba wakati huo unataka kuonesha kila mtu ya kwamba you are top of them. Be like this man John the Baptist. Nataka tu nipungue ili wewe ukaweze kuinuliwa. Maana katika wakati wa kuheshimiwa sana, hapo kuna uwezekano wa kupatiwa ibada. Na ukishapatiwa ibada umemalizwa. Maana Mungu hawezi kugawana utukufu wake na mwanadamu yeyote. Be very careful. When people come and tell you man of God, woman of God, weka distance ya kwamba sio mimi nionekane, bali Mungu akaweze kuonekana. Wakati mtaombea watu wanapona, mashetani yanatoka, watu wanaona ya kwamba Mungu ametenda. Wacha kuwe na ile heshima ya kujua ya kwamba these people should never change me into becoming a small God. Humble yourself. Humble yourself. Humble yourself. Kwa Mungu, humble yourself. He will lift you up. One thing I am praying that God help me to be more humble. To be more humble and more humble. Maana katika humility uko na uwezo wa kumingle na wale watu ambao wanakuhitaji. Katika ukuu wako uko na uwezo wa kumingle na watu wale ambao wanakutaka. Andika hiyo. Katika humility uko na uwezo wa kukaa na watu ambao wanakuhitaji. Na katika ukuu uko na uwezo wa kukaa na watu wanaokutaka. Nataka unisaidie na connection. Nataka unisaidie na hii. Lakini wale wako chini, they will give you the information ambayo this is what we need. Na watu wote ni wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu. Why am I saying this? Because I see a promotion coming. Let that change come to make you be closer to God than yesterday. Ninaomba Mungu afungue milango. Yale maombi mmeombea miaka mingi yaanze kujibiwa kutoka sasa. That change must make you better, not worse before God. Kile ambacho kimekataa mkaone Mungu kinaenda kushindwa kutoka sasa. When that time comes, be closer to God than yesterday. Because the end of a matter is better than the beginning. The end of a matter is better than the beginning. Eli hakumalizia vizuri. Eli alimalizia kama Samson. Samson, yes, alimalizia katika ushindi, lakini alimalizia akiwa mwanaume ambaye haoni. Wakati mtu ameingia katika mambo ya dunia, kitu ya kwanza kumalizwa ni hali ya kuona. Na one way ni kufanya iwe practically ya kwamba huyu mtu haoni. Hauoni shida ikiwa mbele, hauoni kile kinafanyika, inakuwa ya kwamba you have been tuned into another direction. Why? Change comes to make people either better or worse. My prayer is that every change in your life will be taking you closer to the throne of God. Every change that is coming, wale mnaenda kugraduate, when you are graduating, wacha kuambia watu mlinidharau. Aha, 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 aha. Unajua watu, kuna wazimu imetokea.
Ya kwamba kila kitu ni me, myself and I. Kwani mtadu? Mlinidharau. Who is laughing now? Aha, aha, aha. My friend, utarogwa ukiwa hujafika wakati wa kutumia hiyo graduation yako. Why? The change has not come because you would want to show people. The change has come to make you stronger for the kingdom.
Bwana u sehemu yangu.
Glory, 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 amina, glory. Your brother Eric Munene Ngwere. I want to take this time to welcome you, my brother, my sister, kwa ibada maalum ya the seed of the loin and the fruit of the womb. Watoto wetu lazima wafanikiwe. Wale wameitwa tasa, ni wakati wa watoto wao wengi, na hakuna kuafya mimba, na kile kitu ambacho kimefanya jamii ama familia ikainame, huu ni wakati wa neema. Kile Mungu alifanya katika Biblia anafanya siku ya leo.
There is power in warfare by the grace of the Lord. Lazima kitu kizaliwe hapa. Sema kifungo kinavunjika. Sema magonjwa yanaondoka. Let there be power. Sema fire.
Njoo hii Jumapili tumwamini Mungu atatenda mambo makubwa. Amina.
Patieni Bwana sadaka ya makofi. Usilie mami, ni Mungu amekuponya. Usilie, ni Mungu amekuponya. Ni Mungu amekuponya.
Bwana u sehemu yangu.
Glory, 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 amina, glory. Your brother Eric Munene Ngwere. I want to take this time to welcome you, my brother, my sister, kwa ibada maalum ya the seed of the loin and the fruit of the womb. Watoto wetu lazima wafanikiwe. Wale wameitwa tasa, ni wakati wa watoto wao wengi, na hakuna kuafya mimba, na kile kitu ambacho kimefanya jamii ama familia ikainame, huu ni wakati wa neema. Kile Mungu alifanya katika Biblia anafanya siku ya leo.
There is power in warfare by the grace of the Lord. Lazima kitu kizaliwe hapa. Sema kifungo kinavunjika. Sema magonjwa yanaondoka. Let there be power. Sema fire.
Njoo hii Jumapili tumwamini Mungu atatenda mambo makubwa. Amina.
Patieni Bwana sadaka ya makofi. Usilie mami, ni Mungu amekuponya. Usilie, ni Mungu amekuponya. Ni Mungu amekuponya. The change has not come because you would want to show people. The change has come to make you stronger for the kingdom. Hear what I'm saying? That promotion. Maana kuna watu naona Mungu akiinua. I am telling the truth. Naona Mungu akiinua watu hapa. Kuna watu ambao mnanitazama, Mungu anaenda kuwainua. In the next few years, mtakuwa mnasema, were it not for God, I will not be where I am. Were it not for God, I will not be where I am today. Kwa hivyo I am preparing your heart. I'm preparing you for your heart. Ili wakati ambapo utaona ya kwamba asubuhi unaanza na mahesabu ile hukumaliza jana ya pesa ya kazi yako, ujue ya kwamba it has come to make you stronger for the kingdom. Sio ili maadui wako wakaaibike. No, haufanikiwi ili maadui wakaaibike. Unafanikiwa ili kazi ya Mungu isimame imara. Haufanikiwi ili watu waone ya kwamba umebadilika. Unabarikiwa ili watu waone ya kwamba Mungu ameinua mwingine wa kumfanyia kazi. The Bible says that I no longer live, but Christ lives in me. Ile change Mungu anaileta sio kwa sababu ya wale watu ambao tuko na wao.
Ni sababu ya ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu kila wakati huwa unafikiria kuhusu mwanadamu. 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 I am here to bring order to you people because there is something God is about to do. And what God is looking for is not just people. God is looking for responsible sons for kingdom's sake. God is looking for men and women who are going to be selfless and very ready to work for God. God is looking for men and women who are going to represent the kingdom of God in their high positions. I declare today, let there be change. I declare today, let there be change. May the change come to bring forth a testimony even in the mouths of other men. Today, we cannot win the people back to God without signs and without wonders. Without what? Signs and without wonders. Nitakuuliza kitu kimoja. Chakula ni sign ama ni wonder? Chakula wakati tumepeleka msaada, kama ule tunapeleka kwa hii ma secondary ziko hapa, hiyo ni sign ama si sign? Is it a sign or a wonder? Then when you go with signs, you will end up with wonders. Hallelujah. Praise the name of the Lord. When you go with signs, you will end up with wonders. Yesu hakuanza na miujiza. Yesu alikuwa anawaambia mambo tu, anawaambia mambo tu, anawaambia mambo tu, anawaambia mambo tu. Wanasema ya kwamba vile huyu mtu anaongea ni kama. Baadaye analipua miujiza inaitangwa wonders. Watu wote wakisema ya kwamba hey, kabla Mafarisayo wafike ako mahali kwingine. One of the problems is that people would like to begin with wonders. When wonders come, people are carried away. My prayer is that in every time that you walk, let there be a sign that this is a man of God. Hata ukiwa kwa gari tu, mtu akikuangalia hivi, anasema ya kwamba this looks like a brother. Why? Sign is also another word for signature. Praise the name of the Lord. You have a mark. Peter had a sign. Anajificha kwa moto. Msichana mdogo kama yule anasema ya kwamba huyu ananuka kama Yesu. Huyu vile anaongea hata sauti. Huyu ni kama yule alikuwa anatuombea kwa crusade huyu. Peter anasema si mimi. Ilibidi Peter atoroke. Why? Alikuwa na sign, alikuwa na signature, alikuwa na ownership. Barua ikiwa na sign inafanya wonders. Praise the name of the Lord. Sisi ni barua yake Bwana. Tunasomwa na kila mmoja. Unaficha nini? Hata ukiwa kwa ndege, be like Christ. When you are walking, be like Christ. In every day, be a man with a signature. Ya kwamba umewekwa muhuri wa Kristo. Umewekwa muhuri, umebadilishwa na Kristo. Praise the name of the Lord. I declare today, hiyo biashara ambayo inaonekana kana kwamba bado, leo inawekwa muhuri. There will be a sign. For quite a long time we have fought battles. We have seen as if God has been too far away. But today I come in the name of the Lord. Let there be a change in your life. Prepare for that change in your life. Prepare for that glory in your life. Prepare for that restoration in your life. In the mighty name of Jesus Christ. Kile ambacho kilibadilishwa na nzige, the change is coming now. Why? Behold, I will restore to you every year that has been taken away by the locust. I declare there is a change, there is a reversal by the glory of God. God is about to make you shine again. Where you have been in shame, God is coming to bring you a change. He will bring you beautiful ashes in the mighty name of Jesus Christ, Son of God.
Beauty for ashes. Prepare for beauty. Prepare for glory. Prepare for power. Prepare for victory. Prepare for goodness. Prepare for the mercies of God. Where there has been judgment, God is coming to bring forth his glory through his mercy, because mercy triumphs over judgment. That is what is needed in our generation. We are having a crazy generation. We must also be crazy for God, because power is encountered by power. Fire for fire. Praise the name of the Lord. Power is encountered through power. That is why the Bible says very well, when Christ was living, he said, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. Power is a sign for witnessing, to cause wonders. You must be empowered to be a wondrous person. You must be powerful for you to make wonders to come. Why? Power begets authority. Power begets authority. When Christ was on earth, he did not give people power. You know that? He said, I have sent you. Go heal. I have given you authority over serpents and over scorpions. When he was living, sababu ameonyesha vile ambavyo authority inaweza kazi. Walikuja kusema ya kwamba tumewakemea mapepo imetoka, tumewafanya hivi na hivi. Akawaambia, my friends, hold on. Katika boardroom kulikuwa na moto. Unajua watu ambao hawajapigana na power, when they get authority they become excited. One of the reasons as to why wale watu huchaguliwa katika nchi nyingi sana za Afrika hupotea, it is because they have never had power. Are you hearing? Na wakati umepatia mtu kura, umempatia authority. Umeelewa? So wakati ameingia katika authority, hajui umuhimu wa kutunza power. So because authority can destroy you. One man said to Jesus Christ, I know that I am a man under authority. I tell one to go, he goes. And I tell another one to come, he comes. Authority. No question. Yes, sir. Yes, sir. Hiyo inaitangwa authority. Authority is a crown. Power is the armory. Hallelujah. Authority is the crown. Power is in the armory. Power is used to defend authority. And authority is used to maintain power. Praise the name of the Lord. Walipoenda wakaponya watu, wakatoa mizimu, wakarudi wakisema ya kwamba tumeyatoa Bwana. Hala? Hai, wametembea viwete, tumefufua. Haya, makaburi iko wazi. Yesu akawaangalia akajua nyinyi hamjalipa gharama, sio nini. Yaani sasa nyinyi mnakuja kuniambia vile mmefanya. Akawaambia kwamba hiyo ya mambo yote ni ya muhimu, lakini shukuruni ya kwamba majina yenu yako ndani ya kitabu cha uzima. Alafu akawaambia, lakini wakati mlikuwa mnafanya hiyo mambo yote, hiyo yote, hiyo yote, niliona shetani ameshuka chwa kama umeme Bwana. Akasema atekei, alishuka chwa kama umeme. Hiyo ni kuambia kwamba hiyo neema mlikuwa mnakulia ni yangu, lakini nikiondoka mtajitafutia. Are you hearing what I'm saying? Ndiposa wakaambiwa msitoke Jerusalem kama mtapatiwa nini? Power. Maana authority imeenda na mwenyewe. Na hata Wakristo, I mean, wanafunzi hawako fast. Do you know that? Yesu alisema ya kwamba wakati mwenye harusi yako karibu, hakuna haja ya watu kushinda wakifunga funga hapa. Mimi niko pamoja na wao. Kuna siku itakuja watajionea na macho. Power advances. Authority inafika mwisho. Saa hii hatuwezi kuwa na authority ambayo ni kubwa kuliko presidency in our nation. Do you know that? Hakuwezi. But power huwa ina advance. Power ina advance. Promotion from one level of glory to another. My prayer is that today there will be somebody to understand what I'm saying, because a change is coming.
And the change is for good to them that are in Christ Jesus. A change is for good for you who is in Christ Jesus. I declare, let there be peace, let there be grace in your life, in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. There is something I can see, ya kwamba kuna vitu vimepandwa na vinang'oka. Upanzi ambao Baba hakuruhusu unang'oka kwa mizizi yake, unang'oka kwa mizizi yake. Vikao ambavyo vilitengenezwa kinyume na hatima yako, kinyume na hatima ya familia yako, kinyume na hatima ya your career, kinyume na hatima ya your marriage. I have come to tell you today, a change is coming. A change has come. A change is here. Why? Behold, the Lord is doing a new thing. Can't you see ya kwamba anatengeneza njia ndani ya jangwa na vidimbwi vya maji ndani ya jangwa? I declare over your life, let there be change, let there be power, let there be revival, let there be restoration in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mambo ya kukaa katika barabara kama Eli, ungojee ripoti ya kwako inafika mwisho, utakuwa unajua hata kabla waketi kukutangazia mabaya yako. I am telling you today, there shall be people ambao watakuwa area yao iko juu kuliko ya maadui. Why? When people are connected with God, they have what we call spiritual intelligence. Spiritual intelligence inakuja kupitia ndoto, kupitia maono na kupitia neno la Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wa Eli neno lilikuwa limeadimika na maono hayakuwa. There was no spiritual intelligence. But I have come to tell you there is power in the word of God. Simama katika neno. The change is coming to make you a greater person than yesterday. Than yesterday. Than yesterday. Ile heshima ambayo haijawahi patikana kwenu itapatikana kupitia wewe. Kile hakijawahi onekana. Nani alisema ya kwamba sisi tumeitwa ndio watu ambao watu watakuwa wanakunywa ile soda mzuri mzuri wakati wa Christmas, wakati mnakana get together, wanakunywa soda, unaambiwa kimbilia soda, unakimbia na baiskeli karibu ugonge duka, na ukirudi wanasema ya kwamba mimi natumianga Coke, mimi natumianga Fanta, mimi natumianga Black Currant, mimi natumianga hii, alafu ile inabaki nasema kwamba huyu ananga shida, unampatia yoyote. Ile imebaki ni gani? Ni Krest. Unakunywa unatoa ulimi nje ukisema ni madharau. But aya, today you are getting out of the mahali ambapo wale wanaitangwa others wanakaaga. Unakaa mahali mtezo inafanyiwa hata wewe. Hallelujah. Hakuna mambo ya kuwa kwamba wewe ni among the others. Mabibi na mabwana hakuna. Hakuna. Hapana, ma hapana. Tumekataa kuitwa ma na ma, hapana. Tutakuwa tunaitwa fulani ako wapi? Kama hayuko hatuwezi ongea. Wakati walidharau Daudi, alikaa katika jangwa, lakini maandiko inasema ya kwamba hawakuketi mpaka aingie. Nimekuja kukuambia ya kwamba the change is coming with a very transformative way ya kukutengeneza, maana hutakuwa mmoja wa ma bibi na ma bwana. Utaulizwa fulani ako wapi, ama kwani kuna mwingine ambaye hayuko hapa? Kunaye ambaye ako mbali, lakini tunaweza endelea. Isemekani ya kwamba no, hatuwezi endelea kama hajafika, maana yeye ndiye ametufanya tukae mahali hapa. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana u sehemu yangu.
Glory, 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 amina, glory. Your brother Eric Munene Ngwere. I want to take this time to welcome you, my brother, my sister, kwa ibada maalum ya the seed of the loin and the fruit of the womb. Watoto wetu lazima wafanikiwe. Wale wameitwa tasa, ni wakati wa watoto wao wengi, na hakuna kuafya mimba, na kile kitu ambacho kimefanya jamii ama familia ikainame, huu ni wakati wa neema. Kile Mungu alifanya katika Biblia anafanya siku ya leo.
There is power in warfare by the grace of the Lord. Lazima kitu kizaliwe hapa. Sema kifungo kinavunjika. Sema magonjwa yanaondoka. Let there be power. Sema fire.
Njoo hii Jumapili tumwamini Mungu atatenda mambo makubwa. Amina.
Patieni Bwana sadaka ya makofi. Usilie mami, ni Mungu amekuponya. Usilie, ni Mungu amekuponya. Ni Mungu amekuponya.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Dunia yote inapita na mbingu pia itapita, tunavyoona vinapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Mabaya yote yanapita, machozi na shida zinapita tu, ya ulimwengu yanapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Uchungu kwako utapita, madharau yao yatapita, hofu na giza zinapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Magonjwa yote yanapita, uchawi laana zinapita, dhiki machozi zinapita tu, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini